Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Joyce Kefas Akio au kwa jina lingine Manka. Huyu ana miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Stereo jijini Mbeya kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu kwa jina lingine inajulikana kama COVID-19 katika mitandao ya kijamii. Mtuhumiwa tulimkamata tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira ya saa 7:30 mchana baada ya kupata taarifa ya kuwepo kwa mtu ambaye amefanya tukio hili na kufanya msako katika eneo la Stereo lililopo kata ya Manga, tarafa ya Sisimba jijini Mbeya. Na mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2020 majira ya saa 8 na dakika 9 mchana, mtuhumiwa alituma taarifa za uongo na zenye lengo la kupotosha kuhusiana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu kwenye kundi la Fans of Mwailubi Car Wash, hilo kundi katika mtandao wa WhatsApp kwa kuweka picha za marobota ya nguo akieleza kwa maandishi na kwa sauti baada ya kujirekodi akisema mablanketi ya wagonjwa wa korona ambao wamefariki nchini China na nguo hizo zinaletwa barani Afrika na ugonjwa wa korona. Mtuhumiwa aliendelea kuongea na kuandika akitahadharisha watu wasikubali msaada huo. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Lakini ikumbuke tangu kuanza kwa janga la homa kali ya mapafu COVID-19 na kutangazwa katika janga la dunia, serikali kupitia Wizara ya Afya na viongozi wakuu wa nchi ndio wamekuwa wakitoa taarifa kuhusiana na ugonjwa huo pamoja na namna ya kujikinga dhidi ya maambukizi yake. Hata hivyo, serikali imekuwa ikitoa makatazo mbalimbali kwa wananchi kuacha kutoa taarifa za kupotosha umma na kusubiri kupata taarifa kutoka vyanzo sahihi.